Mungu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunaomba utujalie sisi watumishi wako tuwe siku zote na afya ya roho na mwili, na kwa maombezi ya Maria Mtakatifu Bikira daima tuokolewe na mashaka ya sasa, tupate na furaha ya uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Umewajalia mkate wa mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi twakuomba utujalie kuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu mafaa ya wokovu wako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Bali mimi nikutazame uso wako, niamkapo niishi.
Moja. Katika mafundisho mengi ambayo tunayapata kutoka kwa Kristo mwenyewe, kuna sentensi moja alifundisha akasema, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ni bahati ya pekee sana kumaliza maisha yako ya hapa duniani ukiwa umevumilia. Ni bahati ya pekee sana ukimaliza maisha yako hapa duniani ukiwa umeshika imani yako. Ni bahati ya pekee sana kumaliza muda wako hapa duniani ukiwa unamfikiria Mwenyezi Mungu. Ni bahati ya pekee sana kumaliza maisha yako hapa duniani ukiwa umedumu katika sala. Watu wengi huwa wanaishia njiani, huwa wanachoka, wanaiacha imani. Lakini wengi wao pia ambao sasa wengine ni watakatifu huwa wameishi imani, wameishika imani mpaka dakika ya mwisho. Na sehemu nyingine ya mafundisho tunafundishwa kwamba watu wema wanapoitwa kwa Baba mbinguni, matendo yao yanabaki yanaishi hapa duniani. Swali langu mimi na wewe, mwisho wako utakuwaje? Mwisho wako utakuwaje? Nitabaki nimedumu nikiwa padri? Utabaki umedumu ukiwa mtawa? Utabaki umedumu kwenye utume wako? Naombeni tuishi imani mpaka mwisho, tusiachie njiani, tuikumbatie mpaka dakika ya mwisho, tuvumilie mpaka mwisho. Nimefarijika na maisha ya Mkristo mmoja mwenzetu ambaye amekuwa darasa zuri kwangu mimi kuishi maisha ya imani. Daima amempenda Mungu, daima amedumu katika sala, daima amedumu katika kutoa sadaka. Mpaka namshuhudia wiki jana, niko naye, nimekaa naye, akaniambia maneno mazuri, lakini akatoa sadaka. Yupo kitandani anatoa sadaka, anapokea huduma, anatoa sadaka, na anafurahi, anatabasamu. Unaona kabisa huyu mtu yuko na Mwenyezi Mungu. Unaona huyu mtu ndani ya roho yake yuko safi, hana mawaa. Unaona huyu mtu huyu ananukia harufu ya utakatifu. Na hata mtu wa namna hii, hata anapoitwa nyumbani kwa Baba, hakuna sababu ya kusikitika na kulia na kuomboleza. Tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tunakuwa tumepata mwombezi. Yeye ameumaliza mwendo, amekwenda nyumbani kwa Baba, lakini ana amani yake nzuri. Kumbe mtu kama huyu akiitwa nyumbani kwa Baba, sisi tunaobaki tunapaswa kujitafakari. Je, maisha yangu na mimi tamalizaje mwisho wangu? Tamalizaje mwendo wangu? Kwa bahati mbaya watu wakitokea misiba anachanganyikiwa, analia, anajisahau kujifikiria mwenyewe. Msiba umetokea, anachanganyikiwa, analia, anasahau hata kumwombea marehemu aliyefariki. Kumbe nimesimama hapa kuwapa fundisho hilo na kuwatangazia kwamba ndugu yetu Elizabeth Sanga ameitwa nyumbani.
Kwa Baba, na ameondoka vizuri, ameondoka vizuri, tumempata mwombezi. Kumbe tutaendelea kumwombea tu, ili kama kuna makando kando ya kibinadamu Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Ameondoka vizuri, amepokea huduma safi, na mimi aliniaga vizuri. Mikono yangu hii ya kipadri ni mikono ambayo imepakwa mafuta matakatifu. Aliishika hivi kwa dakika za kutosha, na mpaka nikajifunza kitu, nikahisi kitu. Haijawahi kutokea, nimemhudumia mara nyingi, lakini alipoishika mikono yangu na akaniambia maneno, nakupenda, nimekuwa nikikupenda padri wangu. Akasema akamsalimie na baba Padri Msalila. Ni siku pekee ambapo niliona kabisa huyu mama huyu anaondoka huyu. Elizabeth Sanga kwa ambao hawamjui ni Bibi Suzi. Leo ameitwa, ameondoka kwa moyo mweupe, ameondoka akiwa safi. Mimi na wewe mwisho wetu utakuwaje? Mimi na wewe tutaondokaje hapa duniani? Tujiulize. Utapata huduma mara ngapi za padri? Yupo kitandani anatoa sadaka ya ujenzi, na mengi amewafundisha familia yake, mengi amewafundisha Wakristo. Vyama vya kitume, yeye alikuwa vyama vya kitume, alikuwa Moyo, alikuwa Fatima, alikuwa Legio Maria, alikuwa Wawata, na kote alishiriki na alihudhuria. Unaweza ukaita semina usiwaone watu wazima, ila yeye hata kama sikii vizuri yupo. Lakini leo hii tukizungumzia Moyo Mtakatifu wa Yesu, tuna mashirika 12 Tunduma nzima, 12. Njoo Legio Maria hawafiki hata 20. Fatima wako wengi, ila wavivu ni karibia zaidi ya nusu wavivu, robo ndio wanashiriki. Mwisho wa watu hawa tutaumalizaje mwisho? Ameondoka muumini wangu huyu, ni kweli ni pigo katika parokia, kwa maana ni muumini ambaye nilikuwa na hakika ya upendo wake bila unafiki, kwa maana wengine wanakupenda kwa unafiki. Yeye upendo wake ulikuwa bila unafiki, na alinipigia hata simu akiniambia ananiombea, anasali rozari, anaombea mapadri. Ni mwombezi wa mapadri, hata ameenda huko hatatusahau, ataendelea kutuombea. Mimi na wewe tunaishije imani yetu leo? Kumbe naomba fundisho hili tulibebe, tulipokee. Tunao mfano ambao Mungu ametupatia, tunaishi nao. Kumbe taratibu, na huyu lazima tutamzika kwa heshima kubwa, hata kama watasafirisha hapa, lazima tutasali misa kubwa na mapadri tutakuwepo wote, ratiba tutaipanga vizuri. Misa yake itakuwa pia na cheteso, alipenda moshi wa ubani, cheteso kitakuwepo, tutampa heshima na Mwenyezi Mungu mwenyewe aone kwamba huyu mtu huyu kwa kweli anashuhudiwa na kanisa. Mimi na wewe je, mwisho wetu utakuwaje? Tutapewa misa ya namna hiyo? Utaona wanamoyo watavaa sare zao za moyo siku hiyo. Utaona Fatima pale watasali kipande cha rozari pale, na kwenye kaburi lake mtaona baada ya kumzika, mtaona wanamoyo wako wanabaki pale na sala zao za mwisho pale, wanawasha na mishumaa. Yote hayo yanapamba, na Mwenyezi Mungu anavutiwa, anampokea huyo mtu mbinguni kwa haraka. Tutakaobaki wagumu wa mioyo, hatusikilizi. Chama chochote cha kitume haupo, Moyo Mtakatifu wa Yesu hautaki kuingia, Fatima hautaki kuingia, Legio Maria hautaki kuingia, na hata ukiingia bado huko mvivu na mzembe, mwisho wako utakuwaje? Ndio muda mrefu watu watakaa toharani kulipia uzembe na uvivu. Kumbe nawaombea wanangu wapendwa, tuige mfano wa ndugu yetu Elizabeth ambaye amejitahidi kuwa mwaminifu, amejitahidi sana, na naomba tutakapotangaza siku ya kumsindikiza hapa tujitokeze. Mungu atutie nguvu, tuendelee kumshuhudia kwa maisha yetu ya Kristo. Leo maungamo yatakuwa ya pamoja kama ilivyo desturi yetu, kwa sababu ya wingi na mapadri ni wachache, ila wale wenye shida za pekee, baada ya Maungamo ya pamoja, mapadri tutakuwepo pale nyuma kwa ajili ya kuwaungamisha hao ambao hawajaungama muda mrefu na wenye shida za pekee. Tumsifu Yesu Kristo.